Nzuri, interview nzuri, interview nzuri, interview tu nzuri.
Chana nitakuzibua. Nitakuzibua.
Njoo ongea naye basi. Naam, uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona tumeweza kuwasili katika mitaa hii. Siwezi nikakwambia mitaa gani, lakini tumeshaweza kuwasili mtaa huu. Ripota wa serikali nimeweza kufika hapa live bila chenga, na wananchi wamechekelea vizuri kabisa, na wenye migawa wanachekelea kabisa, wanasema kwamba ripota wa serikali ameshaweza kuwasili na wananipongeza, wamechekelea kweli kweli. Na nikuibie tu siri mtazamaji, na hapa leo tumekuja kuongea na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye uigizaji. Tumeshawahi kumuona kwenye kazi, baadhi ya kazi akifanya kazi na wasanii wakubwa na amefanya makubwa. Of course amefanya makubwa sana. Tumemwona kwa Clam Vevo pale kwenye kinyozi pale amefanya vizuri kabisa. Leo nikasema si vibaya kama ripota wa serikali nije tuweze kumtembelea kuongea naye mawili matatu. Nadhani unamuona hapa bwana mkubwa ametulia hapa. Tunataka tupige naye mastori tujue maisha anaendeje na maisha yake ya sanaa yakoje, changamoto gani anazozipitia. Kiujumla tujue maisha yake ya sanaa. Bana, mambo vipi kaka?
Bwana fresh fresh sana.
Kama kawa?
Niko poa, niko.
Bana, kama bahati kukutana na ripota wa serikali na serikali imenituma kwa ajili ya kuja kuhoji mambo mawili matatu. Bwana mkubwa, kwanza kwa mtu anayekuona sasa hivi labda amekwisha kukuona kwenye kazi fulani lakini jina limemtoka kidogo, mwamba anaitwa nani kama namfahamu vile? Hebu watajie jina lako mzee.
Ya, mimi jina langu la kazi naitwa Milambo.
Milambo.
Lakini jina langu kamili kabisa na Joseph Clemens Milambo.
Aha, okay. Joseph Clemens Milambo.
Milambo ya.
Okay, kama ulivyomsikia jamaa kajitambulisha hapo, na kama ripota wa serikali na wajibu wa kuweza kuuliza uliza hivyo kwa sababu sije tukakutana na watu ambao sio kabisa. Bana, kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo umekuwa unaifanya na Watanzania wengi sana wamekufahamu kupitia kazi mbalimbali ambazo umezifanya na wasanii mbalimbali wa comedy. Je, kuna wasanii wengine tofauti ambao wanafanya comedy umefanya nao kazi tofauti na comedy? Wasanii wa comedy?
Au tofauti na comedy nimefanya kazi nyingi sana ambazo zinaruka, zingine Azam, zingine DSTV, nimefanya kama director Bonzo pia nimefanya naye kazi. Wapo wengi sana, kila Kakoso nimefanya nao kazi tofauti na comedy ya.
Okay. Bana, kama unavyosikia bwana mkubwa amefanya kazi nyingi sana na kikubwa na yani kiufupi tu na mchango mkubwa sana na amefanya watu wengi sana wamezidi kutazamwa zaidi. Nadhani wewe ni shahidi, umeweza kuona ile kazi ya kinyozi. Inaitwa kinyozi wangu eh?
Ni kinyozi mpuzi.
Kinyozi mpuzi. Ulifanya vizuri, hongera sana mle.
Nashukuru, nashukuru sana.
Bana, kwanza unaweza kutuambia changamoto gani ambayo uliipitia mkiwa location au ambapo mlikuwa mna, yani kuna changamoto gani ambayo mlipitia location wakati mnafanya ile kazi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni masuala mazima ya location. Unajua unavyoshutia sehemu za watu kidogo inataka ustaarabu kidogo. Tulipata changamoto nyingi sana. Tulienda sehemu, hatimaye mwenye sehemu yake mwenyewe akaleta complain naye, tukatoka tukaenda sehemu nyingine pia kukawa na matatizo hapa na pale. Ni vitu vingi vimefanyika kweli. Ila tunashukuru Mungu kwamba ile kazi ilienda tofauti na tulivyofikiria. Imeenda mjini.
Ilienda na imekutambulisha kwa kiwango kikubwa sana.
Imeenda sana.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko na Milambo hapa. Huyu bwana mkubwa na yeye amefanya kazi na Clam pamoja na Bailam eh?
Ya, kwa Bailam ndo niko naye sana.
Okay.
Yaani niseme anafanya naye chini ya lebo yao inaitwa Comedy Plus.
Comedy Plus.
Ya, Comedy Plus, yeah.
Okay. Mtazamaji, labda nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ndo amefanya kazi kubwa na hao jamaa, na nikuibie tu siri kwamba hapa huu mtaa umekuja kwa sababu nimekuambia bwana tukutane sehemu fulani hivi tuweze kupiga mastori. Huu ndo mtaa unaokaa au tofauti na hapa?
Au so mtanoka.
Umeona, amesema huu ndo mtaa anaokaa na ndo mtaani kwake hapa. Unaona nyumba ile mbovu ile kule nyuma ndo nyumba
Kwanza tuelewane. Kwanza tuelewane, sawa?
yeah.
Sio kwamba ndo mtanoka.
Okay.
Isipokuwa huu mtani imekuja baada ya wewe kunipigia mimi nije hapa.
Okay.
Sasa naona kama unabadilisha maneno hivi.
Umesikia bwana mkubwa na ambapo umekuja ni parefu sana.
Ni parefu kwa sababu nimerequest gari mpaka kufika hapa.
Ni bei gani?
Kama 12,000.
Umeona mtazamaji, anasema ameweza kuja kwa mguu kwa sababu nauli alikuwa nayo amekula mihogo hapo njiani. Na huyu bwana mkubwa, naweza nikakuibia tu siri bwana mkubwa, yani kwa nini una, yani tuseme labda kwa mfano kwa nini una
Kwani wewe unazungumza kitu gani? Nachokizungumza mimi mbona sicho?
Umeona?
Nimekwambia nime request gari imekuja hapa. Wewe unaniambia nimekula muogo. Maana yake nini?
Mtazamaji, labda nikuibie na tunaweza tukarudi nyuma kidogo kwamba anyway tuachane na hizo habari maana kidogo panaweza sawa.
Muda.
Mtazamaji, labda tuendelee na mambo mengine kwa sababu naona pameshaanza kuchangamka. Ripota wa serikali naona pameanza kuchangamka. Na kitu kingine tunaweza tukapitishwa haraka haraka kwamba unaweza kwenye ile kazi tu ya kinyozi mpuuzi, unaweza ukatuambia kama maokoto kama uliokota kiasi gani pale?
Maokoto ni mengi kwa sababu kazi ni kubwa sana. Niseme sio kubwa tu, kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia wale viewers walioingia mle, hii inashika nafasi ya kwanza karibu miezi mitatu au minne.
Kubwa sana. Du, tayari sana.
Yeah, na sio kazi moja nimefanya naye Clam, kazi ni nyingi. Nimefanya naye kwenye Big Boss, nikafanya naye kwenye Best Friend, sawa? Yaani kiasi kwamba nafanya naye kazi nyingi sana.
Na maokoto yanalipa.
Yeah, jamaa anazingatia maokoto sana. Yani tofauti na watu wengine, tofauti na watu wengine.
Umeona, amesema Clam yeye ukienda kwake hamna hata nauli, na ukifika pale ni matatizo juu ya matatizo. Ukifika anaanza kuomba hela, hana kazi yoyote Clam, anashinda amelala.
Sikiza basi, sikiza basi kwanza.
Yeah.
Wewe usiniharibie mada, sawa? Alafu Clam mimi namheshimu. Kama ni mtu wangu wa kazi, tofauti. Yaani usiniambie chochote kuhusu Clam.
Basi tuachane na Clam, turudi kwa labda kwa Bailam kwenye hiyo kazi ambayo mnaifanya kwenye hicho kikundi ambacho mnakifanya. Wanakulipa lipa vipi huko?
Mimi nalipwa na hiyo ni siri ya mtu, sawa? Mimi na kampuni ndo tumeelewana, nalipwa mkataba ule.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, unasikia anasema hakuna malipo yoyote, na kule nako wanakunywa pombe za kienyeji, na hapa bwana mkubwa ni amelewa, amekunywa pombe za kienyeji ambazo wanatengeneza huko.
Mimi sijai kunywa, sawa? Mimi sijai kunywa. Shafanya nini?
Nani? Basi ngoja tumalizie.
Sio kwamba nini?
Tungoje.
Ongea kilichokuleta, sawa?
Mtazamaji, nani mtazamaji? Nani?
Nitakuvunja. Oya, umekuja kwa mada gani?
Oa, tumekuja interview nzuri tu, interview nzuri, interview nzuri, interview nzuri, interview tu nzuri.
Umekuja kwa mada gani? Nitakuchana, nitakuzibua.
Oa, njoo ongea naye basi.
Nitakuzibua.
Njoo ongea naye, mimi naumia mwanangu.
Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Ana heshima, nitakuua, nitakuumiza wewe choko. Nitakuumiza.
Naomba nisamee, ni interview tu ya ni interview tu ya kawaida.
Wewe boya wewe. Ah, naomba inuka, ondoka. Ondoka.
Ni interview ya kawaida sana. Basi amna, siwezi kuhoji tena.
Utakuja kunihoji tena. Utakuja kunihoji tena. Ah, toa upuzi wako.
Nimeacha kaka. Oa, na wewe mwanangu, mimi naumia mwanangu, wewe unaniangalia tu. Lakini ni mpuuzi tu, nikuibie siri, lakini ni mpuuzi tu, ni mwizi mwizi na yeye, yani hapa siogopi na sina, yani hapa siogopi wala nini. Ni mpuuzi kama wapuuzi wengine, na namwambia Clam, huyu msanii wako lazima nitamfunga jela kwa sababu amempiga ripota wa serikali. Naongea hivi nimekasirika, labda Clam unitafute unilipe. Sikubali hili jambo.